Huku Wanafunzi Wa Kidato Cha Kwanza wakiendelea kujiunga na shule mbalimbali katika taifa la Kenya, shule nyingi haswa katika mashinani zinakumbana na tatizo la ukosefu wa madarasa kufuatia idadi kubwa ya wanafunzi wanaojiunga na shule hizo. Hali hii imekuwa changamoto kwa serikali kutekeleza mpango wake wa kuhakikisha kuwa asilimia 100 ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE inajiunga na shule za upili kutokana na uhaba wa madarasa na walimu wa kutosha. Kama mwanahabari wetu anavyotuarifu, baadhi ya shule zimelazimika kubuni mbinu mbadala ambazo zitasaidia kutafuta suluhu angalau kwa muda ili kudhibiti idadi kubwa ya wanafunzi wanaosajili licha ya uhaba wa madarasa.
Currently, the TSC has given us 14 teachers, and parents are employing 16, totaling 30, and we need 40. That means the parents has to also accommodate another 10, making it 26 teachers to be able to run the school effectively, both academically and holistically. So the only thing that we need to do now as a board is to push the back to the parents to pay. Currently, we are paying 350,000 shillings per month for the 16 teachers. And adding more, 10 more, will be a heavy burden.
This school was started the other day, but it has got high student population. We started with very few students, about 8 of them, and now we are posting of 800 plus students. We have several challenges that come with high enrollment. First is the achievement on the government front, where 100% transition as a policy of the ministry is actually achieved in this school. However, there are challenges that come with it. For example, this year alone, we were given 260 students to join Form 1 against our capacity. Our capacity is 160. That means we need extra classes. We need extra classrooms.
Naomba serikali aweze kurahisisha kutoa ile mkao wa pesa yenye huwa normally wanatusaidia, ndio kusudi hii kazi iende kwa ile laini ya uzuri, kwa sababu wakichelewa naye shule watoto hapa shuleni wataumia.
Ndio tunaomba sana, ingawa ni baraka kwetu, lakini kwa mimi mzazi sitaki mtoto yangu asomee hapa. Nataka serikali watusaidie ili tujenge shule ambayo ni permanent. Ndio hata mimi nikiwa nyumbani nikitoa fees nafurahia kwa sababu mtoto naye ako comfortable kwa shule.